Zamani watu wanakuambia kama ulikuwa unatumia ile simu ya six button, lazima utakuwa kwenye picha yako pale utakuwa unaweka picha moja ya mrembo mmoja mzuri sana kutokea media house moja ya moto sana kitambo hicho, of course pale Kitega Uchumi, anaitwa DJ Feti. So Feti kila mtu alikuwa anaona kile ambacho alikuwa anakifanya. But sema leo unapiga sio na Feti, lakini sio yule ambaye unamjua, ni Feti mwingine Fatuma, miongoni mwa watu ambao pia wapo kwenye shindano la Miss Bar Maid 2021. Of course yuko hapa kwa ajili ya kupiga nami story nyingi sana. Mimi naitwa Swaiba Tanzania. Najua kazi yangu always mnaijua kupitia ukurasa wangu wa Instagram, natumia jina hilo Swaiba Tanzania. Of course Huru Online Media ndio timu ya msingi, lakini kikubwa mimi niko hapa najaribu kushare story na ndugu zangu vile ambavyo maisha inaendelea kufanya huko nje, lakini pia na the way ambavyo shindano inaendelea Miss Bar 2021. Mnasemaje hivi?
Mimi ni mrembo, mimi ni mchapakazi.
Oh yeah, yeye ni mrembo mchapakazi. Unaitwa Fatuma nani?
Naitwa Fatuma Hassani.
Fatuma Hassani, of course, miongoni mwa warembo ambao wanapatikana kwenye shindano la Miss Bar 2021. Sehemu yako ya kazi ni wapi mamangu?
Mzalendo Pub.
Mzalendo Pub. Najua washikaji zangu wote ambao mnapiga Mzalendo Pub pale, huyu mrembo mnamfahamu vizuri sana. So it means hata zile kura nyingi sana ambazo mrembo atazitaka inabidi mdondoke wote ambao mnapita hapo Mzalendo Pub, si ndio? Nataka nifahamu kitu kimoja ambacho kilikufanya mpaka ukaingia kufanya hiyo kazi ambayo unaifanya.
Kitu cha kwanza, mimi ni mama.
Huh?
Ukishakuwa mama lazima uwe na majukumu.
Yeah.
Kwa hiyo kilichonifanya niende nikafanya hiyo kazi ni majukumu, pia ni kwa ajili ya malengo yangu mwenyewe binafsi na mtoto wangu baadaye.
Malengo binafsi na mtoto wake baadaye. Wakati unaingia kufanya hiyo kazi kuna kitu ambacho ulikuwa unahisi kinaweza kikawepo pale, alafu kukutana nacho, na kuna kitu ambacho ulikuwa unahisi kinaweza kikawa, alafu ukakikuta. Ni vitu gani hivyo?
Kitu cha kwanza kabisa nilichokuwa kinaweza nikasema nilikuwa nahisi nitakutana nacho na nimekutana nacho, kudharauliwa ukiwa kazini. Yaani nilikuwa nahisi kwamba nikienda kufanya ile kazi watanichukulia kama vile ni mtu ambaye ni malaya. Kama yani wanavyo, yani si unajua kwamba mtu kishakuwa anafanya baa kuna jina lao lile barmaid. Hiyo ilikuwa ni kwa zamani, lakini sasa hivi wamebadilisha wenyewe, sijui wanahitaji.
Okay.
Kwani nilikuwa nimeenda mara kwanza pale kuomba kazi, nilikuwa natetemeka hata kushika open hivi sijui. Bahati nzuri kuna wadada niliwakuta walikuwa ni wastaarabu, wakaniambia tutakufundisha, usijali. Hata sisi wenzako tumekuja tumefanya hivi, tumeweza. Hamna mtu ambaye kazaliwa anajua, wala hamna mtu ambaye kwamba anapangiwa wewe ukizaliwa ukikua utaenda kufanya kazi ba, au wewe ukizaliwa ukikua utaenda kufanya kazi sheli, garage wapi? Hapana, inatokea tu mbeleni.
Oh. Big time sana kwako. Najua una vitu vingi sana vya kutuelezea. Familia yako wakati unaambia mimi nataka nikafanya kazi baa, walikuchukuliaje?
Familia yangu sikuiambia.
Hawaja kuona kama unafanya kazi sehemu hizo?
Hawajawahi kuona mimi nilichoambia nafanya kazi restaurant.
Okay. Sema sio kesi. Kuna challenge nyingi sana ambazo unakutana nazo hapo. Ni challenge zipi ambazo unasema hizi unaweza kuziafford, hizi huwezi kuziafford, lakini bado unaweza kufanya kazi hapo hapo?
Ya kwanza kabisa yani ambayo inanichanganya na siipendagi ni ile kwamba tuseme amekuja mteja hapo, umemhudumia vizuri, mtu anakuambia labda umhudumie kwa bili. Anapokuja anakuwa ni mzima, hajalewa, hajafanya nini. Umemhudumia kwa bili, mwisho wa siku unaenda unampelekea ile bili yake ili kwa ajili afanye nini, afanye malipo. Anakuambia hivi kwamba labda umemzidishia bia mbili au tatu. Kwa kwetu si bia pale tunauza bia shilingi 2000. Kwa mteja anapokuambia umemzidishia bia tatu, ina maana shilingi 6000. Ina maana hiyo nitakatwa mimi kwenye mshahara wangu.
Unakata
Kwa sababu pale wenyewe hawatoelewa kwamba mteja kagoma kulipa.
Okay.
Ni umakini wangu mwenyewe. Kwa hiyo pale inakuwa ni cost kubwa kwangu. Ina maana kama siku ya kwanza nitakatwa 6000, siku ya pili nitakatwa shilingi ngapi? Ina maana mwisho wa mwezi unalipo 130,000. Ukija kujumlishia madeni yako yanafika hata 40,000. Kwani hapo unakuwa yani katika mwezi umepata 90,000 tu. Hiyo hapo ndio kitu kikubwa ambacho kinanichosha, ila sikati tamaa.
Pole sana ise.
Asante.
Kitu gani kingine ambacho unakutana nacho pale alafu ilikuwa challenge sana?
Kingine ile masuala ya kwamba mteja kushika. Unakuta mteja labda anakulazimisha akushike mwili wako bila ridhaa yako, au labda Mteja amefika vizuri akakwambia unatumia kinywaji gani, ukamwambia kwamba mimi labda nakunywa Savana au mimi nakunywa Castorite. Atakwambia chukua hapo, anapokuambia uchukue, hamjapanga chochote kwamba nakunywa hizi bia afu mwisho wa siku naondoka na wewe. Hapana. Au nakunywa hizi bia afu anisubiri tuondoke twende tuame sehemu nyingine tukaendelee kuenjoy, hapana. Kwa unakuta umekunywa bia zile pale za mteja, labda umechukuliwa bia 5, thamani yake 20,000. Kwa hiyo yeye mteja atakapo akiwa anafikiria kwamba huyu zile bia alizokunywa 20,000 thamani yake, atakuita baadaye anakwambia nataka kuondoka na wewe, kwa hiyo inakuwaje, nikupe shilingi ngapi? Mpaka hapo ina maana amekuchukulia kwamba unajiuza, wewe ni malaya, ambapo unakataa kwamba mimi siwezi kuondoka na wewe, mbona hatujapanga tangia mwanzo. Anaanzisha ugomvi, matusi, kukutukana, matusi ya kudhalilisha. Hii hapo ni changamoto kubwa.
Du, pole sana hizo.
Asante.
First time unasikia shindano la Miss Barmaid, of course 2021 ilikuwa wapi?
Nilikuwa nipo staff room, nilikuwa nabadilisha nguo. Meneja akanifuata mimi, yani ndo alikuwa amenifuata mtu wa kwanza kabisa, akaniambia Feti, kuna fomu zimekuja za kujaza, inabidi ushiriki kwenye Miss Bar. Nikamwambia meneja, mimi siwezi, naogopa. Akaniuliza kwa nini unaogopa? Nikamwambia hivi kwamba sijazoea na sijawahi kutegemea yani kwamba nakuja kushiriki kitu kama hicho. Akanipa moyo, akaniambia nenda kajaribu, pia weka nia. Ukiweka nia utaweza, utafanikiwa. Basi ndo kama hivyo tukaanza kuja mazoezini, mazoezini mpaka leo tunaendelea kidogo, tunaelekea. Ila na imani
Itakuwa zaidi. Blessings zote zimetoka huko ambako unafanya kazi. Mimi nataka nifahamu kitu cha mwisho. Baada ya haya mashindano unafikiri unakuwa ni Feti wa namna gani?
Baada ya mashindano nitakuwa Feti mwingine sasa, sio Feti yule wa Mzalendo Pub.
Unakuwa Feti wa wapi huyu?
Life itabadilika.
Okay.
Ehe.
Sawa, una familia umesema? Ah, watoto wangapi?
Na mtoto mmoja.
Ah, okay, mtoto anakula na anafanya kila kitu kulingana na hiyo kazi unafanya. Big time sana kwako aise.
Poa.
Kitu gani ambacho nataka kuambia watu wa Mzalendo Pub?
Cha kwanza nawakaribisha Mzalendo Pub kwa ajili ya kuja kupata lunch, vinywaji. Pia nawashauri wasichana wenzangu ambao wapo nyumbani, wamekaa tu hawana kazi, wasiogope, wajipe ujasiri kwamba kazi ni kazi. Kufanya kazi ya baa ni wewe mwenyewe utakavyojiweka ndivyo utakavyochukuliwa. Kwa hiyo ni mara mia ufanye kazi baa kuliko kwenda kusimama barabarani au kuliko vile wenyewe tunaita kudanga, tunaita hivyo, sio anaita, nikisema anaita mimi najitoa mwenyewe naitaga hivyo. Tunaita kudanga.
Okay.
Ehe, kwa hiyo ni mara mia ukiwa na kazi, unajua hata kama sema ndaenda kudanga nafanya, unaambiwa malaya tumia pesa ili uingize pesa. Kwa hiyo inabidi tutafute pesa ili tuingize pesa.
Okay. Sawa bana, tafuta pesa uliingize pesa. Anaitwa Feti Fetilicious o Fatma bana, miongoni mwa washiriki wa Miss Bar 2021. Mimi ni Seba Tanzania, of course ni miongoni mwa warembo wanapatikana hapa. Mimi nakwambia nitakuwa nakuletea hapa hapa mmoja baada ya mwingine story ambazo always zinatokea hapa kupitia Miss Bar 2021. Kuna zawadi nyingi sana. Tarehe 11 mwezi wa 12 ndio itakuwa end za hichi ambacho kinafanyika hapa, lakini yule mshindi atajinyakulia zawadi nono sana ikiwepo kumiliki ile baa yake mwenyewe, au vipi? Ni miongoni mwa ahadi ambazo zipo kutoka kwa uongozi wa Miss Bar 2021. Jina langu Seba Tanzania, of course, kupitia ukurasa wangu wa Instagram. Leo tunakamilisha hivyo, afuenda kuenjoy hapo hapo. Najua kuna vitu vingi sana vinakuja vizuri zaidi. Au una la mwisho mamangu?
La mwisho nawapenda pia watu wasitoke kujitokeza kwa wingi hiyo siku ya tarehe 11. Karibuni, karibuni, karibuni.
Tarehe 11, karibuni, karibuni, karibuni. Of course, Ima bwana leo kasimama nyuma ya kamera. So huyu jamaa pia kwenye Instagram yake najua anatumia Ima. Check naye uweze kuenjoy vitu vingi sana. Endelea kuenjoy.